Jioni nyingine tena ambayo tumesoma habari za Naini. Mama alikuwa amekata tumaini, mama alikuwa ameishiwa tumaini. Kumbuka huyu mama ameondokewa na mmewe, tumaini pekee liko kwa kijana wake. Kijana wake na mwenyewe anaondoka, yuko nyuma analia. Ninajaribu kufikiri angelikuwa ni Mnyakyusa, walimshika huku na huku, maana ni mafundi wa kulia Wanyakyusa. Anasema ukagone mwanangu, uwaponye wosa, umponye ndume wangu, akimwagiza mwanae amsalimie mmewe, asijue njiani kuna mwanaume anayegeuza mauti, anayebadilisha mauti kuwa uzima. Ndio Yesu anashituka, anasema kijana inuka. Hii huruma ilimuinua, inaenda kusimamisha ndoa yako leo hapa Tenki Zuri, ndoa ambayo ina mashaka, ndoa ambayo imekufa, ambayo mme wako anaona kama wewe kinu, lakini leo ukimpokea Yesu anabadilisha, anakuwekea sura yako ya asili, mpaka mme wako aseme kumbe ndio wewe mme wangu. Yako mambo ambayo yanaletea vita ndani yenu, lakini yuko Yesu wa huruma, yuko Yesu wa huruma. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwanaume, pumziko liko kwa Yesu. Mama yangu, pumziko liko kwa Yesu. Kijana mwenzangu, pumziko liko kwa Yesu. Maana anatualika, njooni kwangu mimi nikupumzishe. Kwa Yesu kuna pumziko la kweli. Haleluya, haleluya. Pumziko la kweli liko kwa Yesu, dada zangu. Pumziko la kweli liko kwa Yesu, mama zangu. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, hatuna tumaini jingine tena. Tumaini letu ni Yesu. Tumaini letu ni Yesu. Ninampenda Yesu kwa sababu ameniokoa. Yamkini saizi ningelikuwa marehemu, lakini kwa huruma zake niko Dar es Salaam na chapa injili, mtoto wa Kinyakyusa. Asingalikuwa Yesu, ninakwambia lile kundi la watu watano lote limekwisha, limebaki mimi. Nikirudi Kyela wananiangalia, wananiuliza bado uko hai? Ninasema niko hai kwa sababu aliyoko ndani yangu yuko hai. Sikiliza wewe mwanaume wa Tenki Zuri, Yesu akiingia ndani yako anakubadilisha. Ukiona wenzangu saizi wanaonekana ni wazee, ukiniona mimi unaweza ukanikadiria miaka 35, lakini nimeshapita. Sababu gani? Neno linanihuisha kila wakati, kila wakati nakuwa mpya. Ninatamani mtu mmoja ahuishwe na neno la Yesu jioni ya leo. Ninatamani mama mmoja ahuishwe na neno la Yesu leo. Ninatamani kijana mwenzangu ahuishwe na neno la Yesu leo, niweze kumbadilisha, maana Yesu anabadilisha. Hata kama ungelikuwa mzee, Yesu anakubadilisha, unakuwa kijana, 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 maana Yesu alikuwa ni kijana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sione ninafurahia injili, hata kama mnanayefurahia, nafurahia mwenyewe, maana ninajua mahala Yesu amenitoa. Haleluya. Ukijua mahala Yesu amekutoa, huwezi ukaleta midhaha kwenye nyumba ya Mungu. Ukijua Yesu alipokutoa, huwezi ukafanya michezo katika nyumba ya Mungu. Sikiliza nikwambie wewe mtu wa Tenki Zuri, unasema uko na dini yako na sisi tunakubali, lakini dini ni mpango wa Mungu mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumwokoa mwanadamu kutoka katika umauti kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Hatuna mchezo na injili kwa sababu tunajua uwezo wa Yesu ni wa mamlaka, kwa sababu tunajua Yesu anaweza. Tunampenda Yesu kwa sababu alitupenda kwanza. Haleluya, haleluya. Hii ni injili ya Yesu. Sema hivi, mwinjilisti alikuwa anaweka salamu. Ni salamu. Kesho tunaendelea. Haleluya. Nikuombe usimame pale ulipo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakwenda kinyume kabisa na ila za mwovu shetani. Baba, ninaomba ukaimarishe vifundo vya miguu.
Magoti yake, kaimarishe kiuno chake. Ninatangaza afya na uzima kwa jina la Yesu Kristo. Yesu wa huruma, chomwone huruma huyu mama, ona huruma juu ya huyu mama, ona huruma juu ya huyu mama, akaweze kutembea tena, kamwondolee maumivu kwa jina la Yesu. Ninajua maumivu unasikia, nafungua masikio yako, ninakuapisha sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Vifundo vikafunguke, vifundo vikaachilie, hila zilizokamata magoti, hila iliyokamata kiuno, ninaitangazia, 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 ninatangaza, ninatangaza uzima, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akawe mzima sasa, akawe mzima sasa, akawe mzima sasa. Hebu inuka mama, akawe mzima sasa, akawe mzima sasa. Hebu tembea, akawe mzima sasa, akawe mzima sasa, kwa jina la Yesu, akawe mzima sasa, akawe mzima sasa. Yesu wa huruma, akawe mzima sasa, akawe mzima sasa, akawe mzima sasa, akawe mzima sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifundo vya miguu yake viweze kutia nguvu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Vifundo vya miguu yake iweze kutoa nguvu, aweze kutembea tena. Ninakutazama wewe peke yako, Muumba mbingu na nchi. Wewe Bwana ambaye umemuumba binti huyu, ndiye yeye yule ambaye tunakutegemea, ndiye yeye yule ambaye Bwana amekukimbilia, amekukimbilia wewe kwa sababu Bwana unaweza, amekukimbilia kwa sababu Bwana unatenda tena, amekukimbilia kwa sababu Bwana unahuisha tena, kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu.